Jamii imetakiwa kutowatenga na kuwabagua wagonjwa wa selimundu maarufu sickle cell na badala yake kuwapa tumaini maishani mwao. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya ugonjwa huo duniani katika eneo la Jomvu, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib amesema kuna haja ya ushirikiano na hamasisho kuhusu ugonjwa huo. Badi aidha amehimiza ushirikiano baina ya mashirika ya binafsi na serikali katika kukabili ugonjwa huo ili kuziba mwanya uliopo.
Sickle cell disease is a genetic blood disorder, and it is high time as the community we should be in a position not to stigmatize the sickle cell patients, in a sense that they should not be segregated, they should not be left out as part of the community. We are gathered here today in Jomvu, and I am double sure there are three things that we must put into consideration. One is to learn, second is to support those patients, and thirdly and most importantly is to give them hope. Leo tumeanza hii walk kutoka pale Ola ambao ni Sabasaba, na hii walk nataka kusema kwa saa 12 mi mwenyewe ndio nilikuwa pale to grace this awareness campaign walk, na nataka kuchukua fursa hii kusema kwa serikali imefanya mambo yake, kwa sababu hapa tunaona pia kuna maofisa ambao wako hapa, pia private partners. I want to take this opportunity to thank and congratulate Mikindani Medical and my friend Dr. Robin. He has always been there to give support when necessary. And on 26th, basically the same, I'll be hosting the International Drug Abuse and Illicit Substance Abuse here in Jomvu at Miritini.
Nick Obedo ni afisa wa shirika la Sickle Cell Awareness Kenya SCAF amesema shirika hilo linalenga kuwapa mafunzo maalum wahudumu wa afya kuhusu kukabiliana na ugonjwa huo.
We are partnering with Mikindani Hospital to launch out a program whereby we'll be screening persons living, the general public, and also supporting persons living with sickle cell during when one is found with sickle cell disease. So Mikindani Hospital is our partner on the Kenya-Tanzania project, also known as the Kentank project. It is being supported by France, AFD, and also supported by Pierre Fabre Foundation. So we are looking at also involving the entire Mombasa County in training of healthcare personnel, especially the MOs and the CEOs in management of sickle cell disease.
Hospitali ya Mikindani imekuwa mstari wa mbele katika hamasa na matibabu ya ugonjwa huo wa selimundu, huku ikitoa wito wa kuchunguzwa mapema ili kuhakikisha matibabu ya haraka na kukabili ugonjwa huo.
Sickle cell disease remain a significant public health challenge affecting individuals and families physically, emotionally, and economically. Through early screening, timely treatment, patient education, and continuous follow-up care, many complications can be prevented and quality of life greatly improved. Today, we encourage our community to seek information, embrace screening services, and support those living with sickle cell disease. Together, we can reduce stigma, promote early diagnosis, and ensure that every patient receives the care and support they deserve. At Mikindani Hospital, we remain dedicated to providing quality healthcare service and creating awareness that lead to healthier communities. Together, let us raise awareness, inspire hope, and improve life.
Ali Vincent, Benvin TV.